Aje?
Omari eh?
Aha.
Aha. Nafikiri mada umeipata vizuri, umeelewa vizuri,
Mada nimeelewa vizuri kabisa, nimeshaipata,
na sidhani kama utakosa swali katika mada kama hiyo, utakuwa nayo.
siwezi kosa swali, lazima nitakuwa nalo.
Asante. Haya, mpe nimsalimie na Mr. Isaac pia.
Haya.
Mr. Isaka, mambo vipi?
Naam. Salama kabisa.
Uko salama? Tungependa harakati iende vizuri, lakini mtatuia radhi kwa maana program ziko nyingi na kuna mambo mengi pia tunayapitisha katika mkutano. Hatukuwa tumeandaa rasmi debate, lakini kwa ajili mliomba tukawa tuwape, lakini nafasi yetu hatukuwa tunajua kama kuna wasabato, lakini kwa watu ushajua mko, tukija kwa mara ya pili tutawaandikia barua tuweke ratiba kabisa ya debate, lakini hii hatukuwa tumepanga, lakini madamu mliomba tukawapatia nafasi, kwa maana sisi wachoyo, hatutaki uende ukachomwe na Mungu bure wakati mwili yako ndio huo, hauna mafuta ya kuungua jahannam. Haya, mpe kuna Mr. Strong, sijui Strong ama Jochai. Haya, mzee wangu, habari ya jioni,
Safi kabisa, kwa salama.
uko salama eh? Sijasikia sauti yako leo,
Leo hujasikia sauti yangu?
ni kama sijaisikia.
Ah, nishakuwa hapo.
Mmeguru ala, nilikuwa namsikiza Omari, nilikuwa makini, ndio sababu maybe sijakupata.
Ni sawa kabisa.
Wakumbushe watu majina yako.
Majina yangu naitwa Chai.
Umeisikia?
Nasikia
Ile hajajulikani chai gani?
jana uliniuliza ni chai aina gani.
Naam,
Najua ukiona chai na uulize ni chai aina gani utakuwa umekosea sana, kwa sababu ukiona chai mara moja umeijua.
ndio ni chai.
Sawa sawa.
Asante.
Na kuna upewe chai ya maziwa alafu uulize chai gani tena?
Haya basi, tayari ashatangaza chai maziwa. Kwa hiyo tuko na chai, tuko na Isaac. Maana Isaac ni Muislamu, hakuna Isaac Mkristo, tabidi tumuite mkate. Omari Blue Band, breakfast yako tayari imekamilika. Mahali kuna chai mkate utakosekanaje? Haya, mpe mwalimu wangu hapo, tuingie kwa ratiba ya maswali. Haya, sijui tutaanzia pande gani katika upande wa kuuliza maswali. Nangojea msomaji akae kwa meza. Kwa salama.
Mzima kabisa
Nafikiri umesikiza mada vizuri,
kabisa.
na kama walimu sisi hatuweki mipaka katika topic kwa watu wa nje. Swali yoyote ya kidini tunaruhusu, swali yoyote ya kidini, kama ni watu wa kutoka nje, Wakristo ambao wamesikiza topic, ama kuna swali ambayo imekusumbua kwa muda, tunaruhusu iulizwe.
Sawa
Kwa hivyo karibu sana.
sawa,
Nadhani uko na swali,
bado sijatayarisha swali lolote,
hujapanga swali yoyote.
bado kabisa.
Haya, sijui chai nimuongeze bado wewe pia. Haya, naam.
Ustaz, nadhani unaweza kuitisha hata kama kuna Muislamu aulize swali ndio tuwe tunaenda vizuri. Kwa sababu uambie waulize, haina shida.
Waislamu maswali yao ni mengi sana. Yaani nikisema Waislamu wenye swali hapa, kila Muislamu ako na swali kwako. Kila Muislamu. Sisi sio kama nyinyi.
Ni sawa, uambie tu kama kuna mtu yoyote aulize swali.
Haya, tumalize na Wakristo, wakikishakosekana ndio utakuja huko sasa. Nilikuwa nauliza juu ya meza, kuna wengine wako nje. Tuwape nafasi pia.
Si ni maswali na majibu, lakini na muhadhara umeenda pande zote mbili, Mkristo na Muislamu.
Ndio maana yake.
Kwa hivyo Muislamu anapokuwa na swali aulize, mwalimu niko hapa nitajibu.
Ndio maana yake.
Mkristo akiwa na swali, mwalimu uko hapa utajibu.
Ndio hapo sasa.
Ndio hivyo sasa.
Nishauliza juu ya meza hapo hakuna, tutafute nje. Akishakosekana ndio turudi kwa walimu, wala ina wasiwasi. Maswali ya Waislamu yako mengi sana. Hebu Waislamu pia tujuane tuko wangapi? Hakuna swali? Haya, karibu. Ongezeni kiti hapo.
Unajua huwa ana system moja ya kutaka kuzuia mwingine asiulize ili isiwe kamlemea.
Naam.
Yeye anauliza ili afahamu, haulizi ili kubanwa. Nataka tuelewe kitu kimoja. Hiyo system nimekuwa nayo mwalimu, lazima nikuweke sawa. Sawa, mwenyekiti yule yule pale nimempa nafasi, akimuita Muislamu hata muulize unauliza swali gani?
Madhali Muislamu atakuwa amesema na swali, atamleta pale aulize. Ukisema unauliza swali gani, watakumjibu wewe.
Ata kumjengea swali.
Unaona? Hii ndio shida ambayo tutakuijenga hapa. Kwa hiyo kuwa mpole.
Tushawa haya sababu tunawajua hawa.
Aya.
Haya, mpe mic huyo.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni chairman wa Wakristo, nitampea microphone, haina shida.
Haya, mpe mic.
Tulia, haina shida.
Mpe mic, mpe mic tafadhali Isaac.
Sawa sawa, nitampatia microphone, haina shida.
Unaongea nini? Sasa wewe utakuwa ndio lawyer na wakati mwenyewe amekaa. Haya, kaka, habari yako?
Salama sana, ujambo?
Salama, mimi naitwa Isaac na wewe?
Mimi naitwa Pastor Karisa.
Pastor Karisa.
Yes.
Karibu sana.
Niko na swali moja. Unaonekana msomi sana wa maandiko na Qur'ani wewe.
Mimi si msomi, mwanafunzi, walimu wangu wamekaa. Mimi najitahidi tu kwa uwezo kidogo Mungu amenipa, lakini bado mimi niko klasi nasoma.
Okay, sawa. Swali langu linasema hivi.
Naam.
Muhammad umesema ni mtume wa ulimwengu.
Maandiko yamesema.
Ni maandiko yamesema.
Naam.
Sawa. Dhumuni hasa la Muhammad kuwa mtume wa ulimwengu lifafanue hasa nilijue ni gani, because dhumuni kubwa la Yesu Kristo kutumwa ulimwenguni ni kusamehe dhambi za mwanadamu.
Naam. Naam. Naam.
So nataka unifafanulie huyo Muhammad ako na hiyo power ya kusamehe dhambi za mwanadamu.
Naam. Haya, mpe maiki. Quran sura ya 7 aya 157. Ama anza 77.
Qur'ani aya 7 sura ya 7
177.
177 Al-Karim inasema kwa wale wenye kuandika.
Twende. Naam.
Aya tare kubwa 177 mwalimu inasema hivi kwa wale wenye kuandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu inasema
Aha. Naam.
uovu ulioje wa mfano, ndio 77 inasema uovu ulioje wa mfano wa wanaozikadhibisha aya zetu na wakajidhulumu nafsi zao, wakajidhulumu nafsi zao wenyewe, wanapigiwa mfano
Sura ya 7 hiyo aya yake ni ya 100. Twende. Naam. Aha. Aha. Naam. Naam.
na mbwa.
Hebu piga 57.
57 157.
Hapo hapo.
Aya 157 ni hapo nyuma yake inasema 157 mwalimu inasema hivi, ambao wanamfuata mtume
Ambao wanamfuata mtume.
nabii aliye umi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili, ambaye anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya, na kuwahalalishia vizuri na kuwaharamishia vibaya, na kuondolea mizigo yao
Twende. Twende. Aha. Ya. Twende. Aha. Now. Aha. Twende. Ehe. Ndio. Na kuondolea mizigo yao.
na minyororo iliyokuwa juu yao, yaani sheria ngumu za zamani na mila za kikafiri.
Ehe. Twende. Ehe.
Basi wale waliomwamini yeye
Wale waliomwamini huyu mtume na kumheshimu na kumsaidia
na kumheshimu na kumsaidia na kuifuata nuru aliyoteremshwa pamoja nayo,
na kuiteremsha nuru ama kuifuata nuru aliyepatiwa huyu mtume Muhammad, yaani ni kitabu cha Qur'ani,
yaani Qur'ani, hao ndio wenye kufaulu.
hao ndio wenye kufaulu. Kwa hivyo sisi kufaulu kwetu katika dunia kufuata Mtume Muhammad na nuru ambaye ni Qur'ani, tunapata msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Muhammad yeye hana authority kama nabii wa kumsamehe mtu dhambi zake. Anayesamehe mtu ni Mungu. Mungu anatuambia tumuombe Mwenyezi Mungu na tufanye toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tunaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa Mtume Muhammad. Muhammad ametufunza sisi namna ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini Muhammad haisamehe mtu dhambi. Atakwambia wewe kuanzia leo hauna dhambi. La, si kazi ya Muhammad, ni wewe utubu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndio mwenye kusamehe nini dhambi za mwanadamu. Patie maiki.
Ustadhi, umeelewa swali langu kweli?
Niko pamoja nawe kabisa, nimeelewa vizuri.
Hujaelewa swali langu. Nataka unionyeshe kazi hasa ya Muhammad.
Unarukaruka ustadhi, unarukaruka my friend. Nataka unitolee aya inasema kazi ya Muhammad ni hii na hii na hii. Usiniambie anatupa Qur'ani, ametufanya hivi, akatufanya hivi. Usi beat around the bush ustadhi.
Haya, kazi ya kwanza hiyo hapo, Quran sura ya 18:4. Kazi ya kwanza hiyo.
Anataka kazi ya Muhammad.
Kazi ya kama ni kazi tu. Ulikuwa unasema mambo ya dhambi, sijui dhambi. Usharuka. Sasa wanauliza kazi ya Nabii Muhammad ametuma kufanyaje? Hebu sikia habari ndio hiyo sasa.
18
Anauza kazi ya Muhammad ni gani? 18 ile Qur'ani.
inasema, tuanzie
Now anza moja, anza ile tu.
4. Inasema, na
Now kitabu cha Muhammad kazi yake ni gani? Kija kuwaonya.
kiwaonye wale wanaosema,
Kazi ya Muhammad aliyopatiwa na Mungu, akapatiwa ambapo shika Qur'ani, enda ulimwenguni. Amekuja kufanyaje?
na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kazi ya kwanza hiyo, amekuja kuwaonya wanadamu, mtaenda motoni, wacheni kusema Mungu ako na mtoto. Kazi ya kwanza hiyo.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
Yaani mkisema Mungu ako na mtoto, Mungu asema hamuna elimu
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu.
wala baba zenu. Twende. Unaona, kwa hivyo Muhammad katumwa kaja kufanya kazi kubwa ya kuondoa shirki duniani, kwamba msiseme Mungu yuko na mtoto. Kazi ya kwanza. Kazi ya pili, sura ya 5 aya ya 72.
5:72.
Kazi ya pili hiyo.
Anaongeza geti. 5:72 inasema 5:72 kwa wenye kuandika anasema hivi, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Kazi ingine hiyo inasemaje? Now inasemaje?
72 mwalimu anasema, bila ya shaka wamekufuru wale waliosema
Now bila wasiwasi wowote wamekufuru wale waliosema
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Mariamu,
wale wanaosema Yesu ndio Mungu kwa mujibu wa Qur'ani wamekufuru. Twende sasa.
na hali ya kuwa
Muhammad anaambiwa waambie hao hali ya kuwa
Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu
enyi wana wa Israeli muabuduni Mwenyezi Mungu.
Mola wangu na Mola wenu.
Unaona, enda 73 hapo.
73 inasema, kwa hakika, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Now ndio Qur'ani yafundisha tu, hiyo ni kazi ya Muhammad hiyo. Wamekufuru. Ukisema Mungu ni watatu, wewe ni kafiri. Kazi ya Muhammad anakuja kubainisha. Maliza.
Yeye ndiye watatu wao, hali ya kuwa
Baada ya Muhammad kukataza, analete mafunzo. Hakuna Mungu watatu, kisha anasema namna gani?
hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Kwa hivyo Muhammad anakataza, jameni, hii njia ni mbaya, kisha anatoa na mwelekeo. Hiyo ndio kazi aliyopatiwa. Jameni, Mungu si watatu, bali Mwenyezi Mungu ni moja. Mungu si wanne, Mungu ni moja. Yesu si Mungu, ni mtume wa Mungu. Ndio kazi ya Muhammad hiyo. Amekuja kuelekeza watu wamjue Mwenyezi Mungu, waache shirki. Baada ya kumaliza hiyo, ukishamkubali Muhammad anasemaje? 43:68 Qur'an.
43 68 Al-Karim inasema 43
Twende now. Sasa Muhammad akishaonya watu wakubali, si tumeingia katika Uislamu baada ya kusikia vile mtume amesema tukakubali. Sasa mtume atupatia guarantee, sio na shaka. Twende
43 68 inasema kwa wale wenye kuandika 43:68 mwalimu inasema hivi, 68 niko hapo, inasema inasema hivi, enyi waja wa Mungu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo
68. Now twende. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo.
wala hamtahuzunika.
Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Asante. Yaani maneno iko wazi, hautaki kuongeza wala kupunguza. Twende.
Ingieni bustanini, yani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Now, kwa hivyo kazi ya Muhammad anamtangaza Mungu, ukishakubali anakubashiria kuingia janna, paradise. Tushamaliza. Anafunza duniani, umekubali, anakuambia kule hautapata shida. Sasa shida ingine gani kwa Muhammad? Mimi nataka wakati ashanipatia pepo, mpatie mic huyo.
Ustadhi, hujaelewa swali langu.
Watu wenye akili wanaelewa.
Hujaelewa swali langu.
Watu wenye akili wanaelewa.
Sikiza, wacha angalia, wacha kurukaruka my friend.
Mimi nakutumia kama blackboard.
I'm very clear, nimesema hivi, nimekwambia kazi ya Yesu Kristo ni kusamehe dhambi ya mwanadamu. Hiyo ndio kazi ilimleta hapa duniani, Kristo Yesu.
Aha. Aha. Ndio.
Nataka unionyeshe kazi ya Muhammad. Je, ako na that power ya kutoa msamaha? That is the question. Wewe unarukaruka, unaenda wapi?
Hebu tuende polepole. Maiki ni yako, maiki ni yako.
Unarukaruka wapi?
Hebu lete andiko moja wa Kristo wamesamehewa na Yesu. Andiko moja tu wa Kristo. Listen my question. Pastor, listen my question. Lete andiko wa Kristo wamesamehewa na Yesu.
Moja.
Wa Kristo. Lete.
Kristo.
Yes.
Toa.
Yohana wa kwanza 2:1. Yohana wa kwanza 2:1.
Wewe saidiwa usaidiwe, lakini nataka wa Kristo.
Gomba hilo.
Mpe maiki.
Gomba hilo. Gomba hilo.
Yohana wa kwanza 2:1.
Wa Kristo. Hata ina wasiwasi.
2:1 nasema, na siku ya tatu,
Naam. Naam.
Ufunuo wa kwanza wa Yohana, samahani,
Allahu Akbar.
waraka si ndio hapo nafungua ama vipi?
Haya, Waislamu takbir.
Aya
Allahu Akbar.
Naomba kidogo hapa hivi dada zetu wa Kiislamu turudi pande hii tafadhali.
ni hapa mbele
Kule kwa kina mama.
Kina mama turudi pande hii inshallah tafadhali.
2:1.
Kina mama wa Kiislamu tukae pande moja.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Naam. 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 Haya, mpe mic. Aha.
Anasema tuendelee. Haya,
Ukisikia Kristo tunyamazia hapo hapo.
Asamehe
naye
Naam.
dhambi.
ndiye
Cheza
kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu, tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Binadamu. Binadamu.
Ampe mic katika mic.
Haya,
Umesikia hiyo?
Umesikia vizuri?
Auliza.
Umeielewa?
Umesikia swali? Umesikia hiyo?
Nimeuliza nini?
Wakristo waliosamehewa dhambi.
Dhambi. Hiyo kwa hiyo hayo umesikia?
Imesemaje? Wewe unatafuta Wakristo?
Hebu kidogo. Umesikia neno wa Kristo hapo?
Sikiza nikwambie my friend.
Na
Wewe sijui unaelewa because nilipokuja hapa nimekuona ukirukaruka tu.
nimeuliza nini?
Nimekwambia hapa kazi ya Kristo Yesu ni kusamehe dhambi.
Nimeuliza nini? Wewe, my brother. Ngoja. Nimeuliza nini?
Wakristo, nataka uelewe hapa kwanza, hapo kwa Kristo. Wakristo ni watu waliomwamini Kristo Yesu. Unasikia?
Hebu pole pole.
Nataka uelewe hapo,
Twende pole pole.
Apite hapo.
Wakristo ni watu
Asante.
Abadilishe.
Nimeelewa.
waliomwamini Kristo.
Asante. Hebu pole pole.
Sawa sawa?
Ngoja kidogo. Naomba hawa watu wote wakuelewe. Wakristo ni watu waliomwamini Kristo. Nataka hiyo andiko katika Biblia.
Unataka hiyo andiko? Let. Soma. Yohana 1:2.
Usiongee kitu ambaye hakuna hapa, propaganda hakuna.
Yohana 1:12.
Ukiongea kitu toa andiko.
Haya,
Nimeuliza andiko la kwanza, wapi Wakristo wamesamehewa? Umeruka, haujatoa neno Wakristo, umeongeza la pili.
Yohana 1:12
Mwalimu nisikize. Amesema hivi, Wakristo ni watu waliomwamini Yesu Kristo. Nataka hiyo andiko inasema hivyo.
ndio hii hapa, wanasema Yohana 1:12.
Haya, twende.
Haya, inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake,
Kina nani hao?
Naam.
waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Naam. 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 Imeisha au bado?
Niendelee?
Mpe mic.
Sikia.
Naam.
Wale waliaminio jina, sisi wa Kristo, si ndio wale tunaamini Kristo
Kina nani hao? Wapi imeandikwa Kristo?
Wewe.
Yesu.
Wewe.
Sikiza wewe, wacha kurukaruka my friend, wacha kurukaruka, wacha uelewi,
My brother. Wacha kelele. Ngoja usipige kelele. Tuzungumze kama watu wazima. Angalia, tuzungumze kama watu wazima.
Ustaz,
Ngoja kidogo, si kazi yako hiyo.
mimi ni mwenyekiti, kama kuna fujo natuliza umati, kama kuna fujo natuliza umati.
Hakuna fujo, hakuna fujo, wacha kuingilia mambo ambayo hakuna. Hakuna fujo.
Hakuna fujo. Yeye atakuonyesha kuna fujo.
Hakuna fujo hapa. Wewe hakuna fujo, subiri.
Kwa makini.
Mwalimu wangu. Ngoja kidogo, subirini hapo. Niomba msikize vizuri. Nimeuliza swali kidogo. Amesema hivi, Wakristo ni wale wanaomfuata Yesu. Ili nisionekane mimi ni muongo, nikamwambia hebu toa andiko kwamba Wakristo ni wale wanaomfuata Yesu. Andiko ambaye ameitoa ni wale waaminio, lakini hawajatajwa Wakristo. Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Jambo la kwanza nasema Yesu amekuja kusamehe watu dhambi, akatoa waraka wa Yohana, na mimi natoa hiyo hiyo 1:8. Sasa nikupatie elimu sasa, ulikuwa hauna. Nimekupa nafasi, nimekupatia mara mbili microphone, jieleze jamani. Unashindwa kujielewa. Sasa sikiza habari ndio hiyo.
1:8 mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana
Twende.
Ah, wakwe huu
inasema
Now,
mchungaji. Ah.
tukisema kwamba hatuna dhambi
Hatuna dhambi, twajidanganya.
Biblia hiyo inasema mkisema kwamba hamna dhambi, kwa nini?
twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Unasikia, mkisema kwamba hamna dhambi mnajidanganya. Kwa nini? 7:8-21 Yohana. 21 Yohana.
8:21 Yohana.
Ati Yesu.
Kifo hicho.
Wajua hawajui kwa nini unawahoji swali hilo.
Mimi nakusikia, mimi nakuhoji kwa sababu nilikuwa huko.
Hiyo ndio shida.
Twende. 21.
8:21 Yohana inasema 8:21 kwa inasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Yesu asemaje? Yesu akawaambia tena, mimi Yesu naondoka, nanyi mtanitafuta,
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mpe.
Anayo
Haya, sawa, twende polepole.
Sawa sawa ustadhi, sawa ustadhi.
Twende polepole. Twende polepole.
Hiyo hiyo waraka wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9. Soma hiyo.
Hebu kidogo, nimetoa andiko, nimeisoma, nimempatia maiki. Sasa yeye ananipatia andiko bila kusikia na muoji nini. Jamani, kuwa mkweli ama kuwa neutral. Angalia, umetoa andiko nikakupatia nafasi. Listen to me. Kabla kuongea nisikize. Nisikize kidogo. Wakati natoa andiko mimi nakaa kimya. Inasomwa alafu unajenga point. Mimi nimetoa andiko, nataka kujenga point, tena nipatie andiko ingine. Unanipatia andiko ingine kupeleka wapi? Ungenisikiza nasemaje kwanza? Hebu rudia tena 21 alafu nimpatie mic. Wacha kuwepa.
8:21. Alafu ndio tumpe maiki, ndio sasa baadaye atoe andiko.
Atoe ya kwake.
Baada ya kuwekewa hoja.
Unajua mwalimu, shida ambayo iko hapa naiona, unamuona, tunamsomea andiko lakini yuko busy, yuko shule, ako class.
Naam.
Ushanielewa? Biblia inasema you can't serve two masters at the same time. My brother, nitakupa andiko. Hauwezi kuserve two masters at the same time. Ati huku unasoma Biblia na huku unasikiza. Uongo hiyo. Haiwezekani. Hii ujanja unajua nilikuwa naye pia mimi kabla ya kusilimu, unajua. Mimi mwenyewe nilikuwa Mkristo na nilikuwa kiongozi wa makanisa. Sikubahatisha, wewe ulikuwa pastor, mimi nilikuwa bishop. Na nikaacha hiyo kazi. Nikaingia katika Uislamu. Wewe ni pastor bado uko mbali. Wewe mwanafunzi wangu. Soma andiko wewe.
8:21 Yohana
Wewe mwanafunzi unafaa kuja klasi nikufunze polepole uelewe.
Allahu Akbar.
Twende.
8:21 nasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka.
Now, Mose akamwambia tena, mimi Yesu na ngoja kidogo, anakochiwa. Kochiwa, kochi amesimama.
Coach bana, coach.
Jahazi inazama. Jai, vumilia, ngoja
Ah.
Inasema basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi
ukoe. Yesu akamwambia, mimi Yesu naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi
mtakufa katika dhambi yenu.
Mpe pasta.
Anayo. Sikiza swali sasa.
Pasta, ni kama makini unisikize hapa. Yesu asema anaondoka, nanyi mtakufa katika dhambi.
Ah.
Ngoja sasa, ngoja.
Ah. Ah.
Waislamu takbir.
Utaratibu upi huo?
Waislamu takbir. Okay.
Allahu Akbar.
Subiri.
Swali lako, uliza swali.
Ngoja kidogo hapo, tuende namna hiyo. Naona mnaenda kwa vibaya. Mimi na dini na pasta, alafu maiki na grabiwa hapa katikati. Hebu chai.
Mbona watu wazima inakosa hekima?
Haya. Hebu kidogo naomba maiki ichukuliwe. Chukua maiki kidogo hapo msomaji. Alafu nitawarudishia kwao.
Hai.
Haya. Naona najua sisi ni watu wazima. Na watu wazima wakati mwingine kuna mambo ikifika mahali tunaelewa tu. Pastor kusema ukweli amefika kwenye kona. Sasa microphone haina nani, mwenzake akichukua na mwachia pole pole.
Mwachie hadi.
Ushanielewa eh? Kwa hivyo pastor, mimi kama mwalimu, hali ya pastor kama mwalimu sitakusukuma sana, imeeleweka. Kwa hivyo tunakuweka pembeni kidogo, kwanza upoe. Kuna maji eh? Tumia maji polepole hapo, injini ipoe, nitarudi kwako. Wala usiwe na wasiwasi. Niko hapa kwa ajili yenu. Mimi daktari, nyinyi wagonjwa. Kazi yangu ni kudunga shindano tu polepole. Nikupatia dozi kubwa utaumia. Kwa hivyo kwanza hiyo dozi imekupa, kwanza isikizie kidogo, nitakupatia painkiller baadaye. Haya. Hebu mpatie chai. Chai.
Nafikiria kama mtu ameuliza swali na amejibiwa, itakana awe ameelewa, tuendelee mbele kidogo.
Naam. Asante, ubarikiwe sana.
Asante.
Na mimi naona hata sasa hivi nitaweza kutafuta kofia nivae,
Naam.
Ehe.
kwa sababu nitakuwa nimejibiwa swali hili.
Umeona sasa.
Ehe.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tutakuita Osama bin Laden.
Hakuna shida, nataka kujibiwa swali hili.
Haya. Naam.
Katika Biblia tunasoma ya kwamba baada ya kazi hizi zote mpaka mwisho Yesu alikufa msalabani, akazikwa.
Naam. Aha. Naam.
Baada ya siku ya tatu.
Akafufuka. Akafufuka. Barikiwe.
So mimi nimefuata sana kwenda kanisa kwa sababu najua naabudu mtu ambaye yuko hai.
Naam. Asante.
Na tukisoma pia tunaelewa ya kwamba
Naam.
Anaabudu mtu.
Muhammad naye aliishi siku zake zote,
Anaabudu mtu.
Naam.
kisha yeye alikufa akazikwa.
Asante. Naam.
Nataka uniambie kama yeye sasa tunaweza mfuata kwa sababu yuko hai.
Naam. Naam.
Mimi sielewi manake.
Haya.
Nimefuata Biblia sana na sasa naenda kanisani kwa sababu inatuambia kwamba alipokufa Yesu baada ya siku ya tatu alifufuka.
Naam. Ubarikiwe.
Nafuata sana hapo.
Haya.
Nataka unifafanue, nifuate sasa Muhammad kwa sababu najua yuko hai.
Asante.
Asante.
Haya, mpatie mic. Yaani maswali kama haya, maswali ya wazee wenye hekima. Na anasema kofia, nitakupatia kofia kutoka Yemen. Wala usiwe na wasiwasi, si ya Kenya. Ni mzee mwenye busara. Na kwa sababu ni mzee na ametumia tu akili, hakuna andiko ameitoa akasema hivi.
Ama tumletee alama.
Yeye kama Mkristo anaamini Yesu alikufa na akafufuka baada ya siku tatu, ndio maana akaenda kanisani. Lakini akiangalia Muhammad, Muhammad amekufa na hajafufuka. Ushanielewa eh? Kwa hivyo sisi ambao tunafuata Muhammad ni kama tumekosea kosea kidogo anavyoelewa. Lakini napoangalia Wakristo wanapokufa hawafufuke kumfuata Yesu, wanakaa huko chini na Muhammad. Kwa hivyo nyinyi wafuasi wa Muhammad, ingekuwa ni kweli wafuasi wa Yesu mngekufa, alafu baada ya siku tatu nyinyi mnafufuka, mnamfuata Yesu huko.
Naenda huko
Mbona mnabaki huko?
Lakini kwa maana nyinyi wafuasi wa Muhammad mnakufa na mnamfuata huko, mnakaa naye.
Mnabaki naye.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo sisi na nyinyi mtume wetu Nabii Muhammad tunamfuata yeye. Kama ni kweli mngekufa alafu mfuke muondoke.
Mwende.
Tuambie baba yangu alikufa, alipozikwa tukaenda kaburini kwake akakuta ameondoka, amemfuata Yesu. Na mimi nitakufa nimfuate Yesu. Nyinyi Waislamu mnakaa na Muhammad, Muhammad hajafufuka. Kumbe pia wewe ni mfuasi wa Muhammad, kwa maana Muhammad yuko kule na wewe utaenda kule kule. Ama sivyo Waislamu?
15.
Tunakuja huko tena pole pole.
Oh, sawa.
Hey.
Akasema hivi, Yesu amekufa na baada ya siku tatu ndio akafufuka. Kwanza Qur'an inasemaje? Alafu tukuje kwa Bwana Yesu. Qur'an sura ya 4 aya 158. Twende.
4 4
Anza 57. 57.
157 kwenye kuandika nasema
Ndio.
57 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
tumemuua Masihi Yesu mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Qur'an anasema hawakumuua Wala hawakumsulubu.
wala Hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Nabii Isa.
Asante. Twende.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kuwa wamemuua Nabii Isa wamo katika shaka na jambo hilo.
Na kwa hakika ya ndiyo ndiyo
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hilo, hali ya kuwa inasema wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Bwana Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua,
ndiyo, twende. Naam. Maliza. Unaona
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Mungu aliyemnyanyua kwake na Mwenyezi Mungu na mwenye hekima.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Hiyo ndio Qur'an. Sasa kwa maana amejenga swali akasema Yesu amekufa akakaa baada ya siku tatu akafufuka. Wacha nimuulize Yesu mwenyewe, Yesu ulikufa wewe? Wacha Yesu ongee. 12:38 Mathayo. 38 Mathayo.
12:38 Mathayo inasema
Wacha Yesu azungumze, sio chai unamzungumzia. Wacha ongee mwenyewe. Twende.
12:38 Mathayo kwa wenye kuandika inasema 12:38, mwalimu anasema hivi 38 sawa, inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu
Now inasemaje? Ndio. Now. Na ndio.
wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara, twataka kuona ishara kwako.
Mwalimu. Kwako.
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
wala twende ila ishara ya nabii Yona.
Kwani kama vile Yona
Kwani kama vile Yona
alivyokuwa siku tatu
alipokuwa siku tatu mchana na usiku
mchana na usiku katika tumbo la nyangumi,
katika tumbo la nyangumi, hivyo
hivyo ndivyo mwana wa Adamu
ndivyo mwana wa Adamu ambaye ni Yesu
atakuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa
katika wa nchi. Mpe maiki.